Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe, ikiwa ni siku ambayo katika sehemu ya mahojiano ya Mbiu ya KTN hii leo tutakuwa tunazungumzia swala la bima, haswa baada ya kupata ajali. Je, iwapo umeathirika katika ajali ama mpendwa wako ameathirika katika ajali ya matatu, utahakikisha vipi kuwa utapata fidia kutokana na ajali hiyo? Hapa studioni tuko naye Jared Momanyi ambaye anafanya kazi na kampuni ya bima ya ICA Lion. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na masuala hayo. Lakini kabla ya hayo, halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA imenasa shehena ya konteina 24 za mali zinazoaminika kukwepa kulipa ushuru. 21 kati ya hizo zilikuwa na nguo kuukuu na viatu, ilhali waliandika kuwa vyumba vya kuhifadhi baridi au cold room kwa kimombo. Mali hiyo ilikuwa inaelekea katika kaunti ya Nairobi. Konteina tatu zilikuwa ni maziwa ya unga yaliyokuwa yakielekea nchini Uganda. KRA imedai kuwa serikali ingepoteza shilingi milioni 60 huku bidhaa hizo zikikadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 150. Kufikia sasa hakuna mshukiwa amekamatwa, lakini uchunguzi unaendelea kuwasaka wanaohusika.
Baya leo kuko live, baya is live.
Pita tu kando.
But with Kenya Revenue Authority having embraced more intelligence sharing, risk management, and use of scanners, we have been able to detect this fraud. And also, by using these methods, we have seen fruits being borne within the port in terms of mitigating risks that are brought about by contraband goods. The authority continues to invest heavily in scanning because of the benefits we have continued to realize as a country. And in this relation, we have invested in 3 more new scanners in the port, and one of them has started operations. The other scanner, which is a fixed scanner, will be starting operations in the next 2 months. On these particular consignments, we are going to carry out joint investigations with other government agencies, and definitely the culprits will be taken to court. And the goods that are involved, the goods that you have seen because they were misdeclared and the law allows us to forfeit the goods to the state, the goods will be forfeited. I would also like to reiterate that Kenya Revenue Authority is determined to firmly continue enforcing customs laws as part of the broader campaign by the government to zero revenue leakages while facilitating legitimate trade.
Tukirejea hapa jijini, Jaji Mkuu David Maraga ameamuru kuwa maombi yote ambayo yamewasilishwa mahakamani kupinga mashtaka ya ufisadi yatasikizwa katika mahakama maalum ya kupambana na ufisadi pamoja na uhalifu wa fedha. Jaji Maraga alieleza wazi dhamira yake akikariri kuwa vita dhidi ya rushwa na ufisadi itachukua mkondo mpya ikiwa ni kukamatwa kwa wafisadi na kuhukumiwa vifungo. Aidha, Jaji Mkuu alieleza afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma na ile ya idara ya polisi kutekeleza wajibu wao wala sio kutoa lawama kwa idara nyinginezo.
You will agree with me, ladies and gentlemen, that hardly do you see a senior government official being charged in court than you see him in hospital the following day. Thereafter, it is a circus. He is sick, we are doing this, we are doing that, we are doing that. Applications are being brought now and again to adjourn cases because somebody is allegedly sick. We know that these are tactics to delay the hearing. We're not saying that they don't fall sick. Occasionally they do. But in most cases, they are tactics intended to delay the prosecution of these cases.
What we have agreed as the judiciary is that we are going to be extremely firm. Mr. President, please inform your members that it is not going to be usual, I mean business as usual. We are not going to grant adjournments unless they are deserved. They are genuinely deserved. If counsel is going to take some of these cases, let him be sure that he has time for it. We are not going to allow adjournments because counsel is in another court. If he knew he's in another court, he should not take it. So we are not going to be held. The public, we are not going, as I said, we are not going to take the blame for anybody anymore.
For my part, I will continue to support the effort we are making to increase the tools in the box where we operate in terms of the legislative capacity to fight corruption. I'm happy to confirm to you, sir, we have the bribery bill now at a very advanced stage, and this will increase our arsenal against corruption in a very significant way.
Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Mandera wanahisi kwamba serikali haijatilia mkazo suala la usalama sehemu hiyo ya kaskazini mashariki ya Kenya, haswa baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kuharibu vifaa vya mawasiliano hapo juzi. Viongozi hao wanadai uharibifu wa milingoti ya vyombo vya mawasiliano ni njia inayotumiwa kabla ya shambulizi kuu kufanywa sehemu hiyo. Viongozi hao wameitaka serikali kuimarisha usalama haswa baada ya tishio la shambulizi kuwa wazi.
Great suspicion of this. We think that our security apparatus are also not functioning properly, because these are basically strategic installations and they must be secured. If initially they were not secured properly, and it happens at one point, then the next one, then the third one, I think we don't need to wait until everything is destroyed. So we call upon our security agents to immediately secure all security installations, because without communication, this region will be cut off from the rest of the country.
I do not understand as the governor of Mandera County why after the first mast was attacked, why sufficient security has not been provided for all the masts in this county. We urge the national government to really see the clear and present danger that is taking shape in Mandera as a problem that it deserves the attention of national security and with the magnitude it deserves in order to put these issues to rest.
Seneta wa Elgeyo Marakwet amewakilishwa na mwanasheria mwenzake katika kampuni yake ya sheria Hillary Sigei mbele ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu kuhusiana na sakata ya NYS inayohusu shilingi bilioni 1.8. Kampuni hiyo imehitajika kutoa maelezo ya taarifa za benki ya kampuni hiyo kuanzia mwaka wa 2013 hadi sasa. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Are you lying to this committee then? If you cannot provide evidence which is obvious, are you lying to this committee? Because all we are asking, and it's from your statement, it's not me who has written this. You said you got specific instruction for the purchase of property. That's fine. All we are asking you, provide the sale agreement as a witness.
Out of the box appeared before this committee. Out of the box was questioned. Out of the box was not asked to produce these documents. These are the documents belonging to this client. I'm not sure. I'm not saying that is what I know, because if this committee is asking me to produce, yet the owner of those documents have already appeared, and I'm very sure if you were even to call them, they will still appear and produce them. It's not that I'm saying we did not have instructions.
I told you when we started this thing that you may be a lawyer, but some of us also have gone to school. And maybe we can also, given time and in the right place, demonstrate that probably you have done more with our schooling than you have. But that is not the point here. But the way you are taking us, my friend, is like you see all these members, you're seeing a bunch of fools who know nothing. You are the clever one. I'll just take you by the words, because this has to stop really. When you first came here, I accused you of engaging in verbal acrobatics. Today, I think you have gone beyond that and you are engaging in verbal parachuting, if there's a word like that. And I will tell you why. You, up to now, there is no proof, and it has to go on record, honorable members, there's no proof that the money that was transferred to Sigei Murkomen and Advocate was used to buy property. As far as we are concerned, it was given to you for free. You have not proved. I've just asked you if it was possible for Out of the Box to get the property for free. You have said it is possible. There's no proof unless you provide the proof, which is up to you if you want. According to us, from where we sit, there is no proof. She gave you money for which you did nothing because you have not provided any agreement between you and Out of the Box. You have not provided a sale agreement. You have not provided a valuation. So Out of the Box gave you money for free. You have forfeited that right. We are not going there.
Tukisalia na suala hilo, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ameikashifu kamati ya bunge kuhusu uhasibu kwa kile anachosema ni kumchafulia jina kwa kumhusisha na sakata ya NYS. Murkomen amesema haya wakati ambapo mawakili wake walifika mbele ya kamati hiyo kueleza uhusiano wa kampuni ya Murkomen na sakata hiyo.
I have challenged the committee. I have challenged the committee, Mr. Gumbo and your committee members, to give confidence to the people of Kenya that you are not using the privileged position as members of parliament to either raise Christmas gifts or to raise campaign money. Publish all your accounts for all committee members, publish the accounts for your farms and the farms of your associates. Then we as Kenyans will say, Mr. Gumbo and his team are so pursuant of the truth, they have even given us the accounts, and it's so clear that they have never received any money from anybody. I challenge that committee.
Tuelekee maeneo ya pwani sasa ambapo watoto watatu walioibwa yapata miaka 7 iliyopita walipatikana katika kaunti ya Nairobi na kukutanishwa na familia zao katika kaunti ya Mombasa. Watoto hao waliibwa mtaani Bamburi walipokuwa kanisani na inaaminika kuwa mchungaji wa kanisa hilo ambaye pia alikuwa kiongozi katika mtaa wa Mwambelegeza kunradhi, huko Bamburi Mombasa, aliwahadaa wazazi wake kwa kuwaombea. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Nililia machozi yakaniisha machoni.
Ama kweli uchungu wa mwana aujuaye ni mama mzazi. Lilian Akinyi anafahamu fika baada ya mwanaye kutoweka walipokuwa kanisani mtaani Mwambelegeza Bamburi, kaunti ya Mombasa, yapata miaka 7 sasa.
Sasa hata kupatikana kwa huu mtoto hata naona ni kama ndoto.
Na wamekula mateso sana mpaka walikuwa wanalala kwa box, wanapata yani mateso aina tofauti. Baada ya hapo tena wakaregeshwa Nairobi, mahali panaitwa Kibera, ndiye alipata sasa kutoweka kama huyo mama amesahau kuwafungia mlango.
Yeye pamoja na familia ya Joseph Mzungu walipoteza watoto wao kiasi cha kanisa hilo kuteketezwa na wakazi wakitaka majibu.
Kwanza nikaangalia mara tatu tatu, kisha ngafuta macho. Ah, ni yeye jamaa. Eh? Ngamba hapana, mama mtoto mchukue ukamwangalia ile alama ile ya kuzaliwa. Kumwangalia ni yeye. Maana tukasema labda ni pacha mahali fulani, labda mfanana naye.
Ni mateso ambayo wao wamekuwa wakipitia kabla ya wao kufanikiwa kutorokea, huku ikisemekana genge hilo ni kubwa linaloendesha biashara hii haramu.
Saa 8 pasta alikuja akasema wenye mahitaji waje mbele tuombee. Akaombewa wa kwanza masaa 2, wa pili masaa 2, na yeye masaa 2. Kufungua macho mtoto hayuko. Kuangalia angalia mtoto hamuoni, pasta mtoto simuoni. Wena wana wasiwasi, toka hapo nje uombe mtoto atakuja.
Ni skodi yani. Yani kwanza pasta ni ile kuzubaisha, alafu mashazi ndo wanafanya mambo. Manake huyu alichukuliwa na mama kanisa pale, hiyo yeye na pasta ndugu moja kabisa, mama kanisa sijua. Na pasta wao ndo wenye kanisa ndo alimchukua.
Washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi huku uchunguzi ukiendelea. Juhudi za kuwapata wazazi wa mtoto huyu zinaendelea. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko, hali ya taharuki imetanda katika mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River kufuatia kuuawa kwa watu wawili eneo hilo. Wakazi sasa wametoa makataa ya siku 3 kwa serikali kuimarisha usalama, la sivyo wachukue hatua ya kujilinda. Silaha mkononi na nyuso za hamaki ni wakazi wa kijiji cha Kathungu huko Mwingi Mashariki.
Hakuna security tumeona katika serikali. Sisi tunajilinda na mapanga na silaha za mikuki. Maana serikali imetutupa na imetutema.
Hasira zao zikiwa zinatokana na vifo vya watu wawili eneo hili, washukiwa wakuu wa mauaji hayo wakiwa ni majirani wenye asili ya Kisomali.
Wasomali kwa miaka nyingi tumekuwa na shida nao, wametusumbua, wameua watu, wamesumbua watu wa sehemu hiyo kwa njia ya malisho.
Kilio chao hakijasikika na sasa wameamua kujihami.
Jirani ni mnayekula rae, hakuna jirani mnayeuana.
Wamama sisi tuko tayari, tutafute haki.
Wanayo matumaini kwamba serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani inasikiliza na kuona yanayoendelea hapa na kwamba mzozo utapata suluhu ipasavyo kabla ya maafa zaidi kutokea. Mashirima Kapombe, KTN News. Dawa na mali nyingine za matibabu ya thamani ya shilingi bilioni 1 zimeteketezwa kwenye ghala la shirika la usambazaji dawa nchini KEMSA mjini Garissa. Moto huu unasemekana kuzuka saa 9 alfajiri, lakini juhudi za kuuzima ziliambulia patupu, magari ya kuzima moto yakijumuishwa yale ya kijeshi yakitumia muda upatao saa 6 kuuzima. Mkasa huo umetokea siku chache baada ya vifaa na dawa kuongezwa kwenye ghala hilo. Hitilafu ya umeme inashukiwa kuwa chanzo cha moto, ingawa uchunguzi unaendelea.
We had the vaccines for Mandera, Wajir and Garissa, because this was a regional depot. We have our non-pharmaceuticals and pharmaceuticals there. We had actually our supplies, both pharmaceutical and non-pharmaceuticals. And then UNICEF has just delivered many equipments and many non-pharmaceutical supplies. So it's a massive loss for the Department of Health, Garissa County, and I'm so sad that it's not something we can regain very quickly.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini mimi na mtangazaji mwenzangu wa ishara Lensa Owino tunapumzika kidogo, tutarejea na taarifa zaidi. Usiondoke.